Namna ya kumpa mwingine ukawa hauna, namna ya kucommunicate, namna ya kuhamishia maarifa hayo kwa mtu mwingine ukawa hamna. Na hatukulaumu kwa sababu sio kipaji chako, unaelewa kwa faida yako. Mara nyingi watu wa aina hiyo, mpe kazi ya kutekeleza ni mzuri sana, kuelekeza ni mbaya sana. Hujawahi kuona kuna walimu wanaingia darasani, tangia anaanza kufundisha mpaka anaondoka, unajiuliza alianzia wapi na anaishia wapi? Hebu sema kipaji. Mwambie jirani yako kipaji chako nini? Sasa simuone mwingine amesema umbea. Na mwingine amenguruma kweli, wizi. Vyovyote vile iwavyo, kwenye kipaji au karama ulichonacho, Mungu anataka uchochee kipaji chako, uchochee karama yako. Kama ni moja, mbili au tatu, ziamshe, zichochee, zitumie ipasavyo. Yaani kama kuna vitu ambavyo vimezuiwa kutamani, usitamani fedha, ila uitake. Lakini kwenye karama ameruhusu tamani na kisha taka. Narudia tena, kwenye karama amesema tamani na kisha taka sana. Kumbe usipotamani, kumbe usipotaka sana, hautaziona karama za Roho wala hautaziona kazi zake kwenye maisha yako. Ufunguo wa kuzipata karama za Roho ni kuzitamani na kisha kuzitaka sana. Una kipawa cha biashara, maanisha biashara. Ukiamua kuwa mchungaji, maanisha uchungaji. Ukiamua kuwa mwinjilisti, maanisha uinjilisti. Watu wasikie injili ya Yesu Kristo. Umeamua kuolewa, maanisha ndoa. Umeamua kuoa, maanisha kuwa baba ambaye familia itajivunia. Chochote unachoamua kufanya, maanisha katika hicho, ili Mungu ajitokeze. Bwana Yesu na asifiwe. Mama, umeamua kusuka, suka kweli kweli. Kama ni twende kilioni, ndugu yangu, imepangika ndogo ndogo, sio makubwa makubwa yamefumuka fumuka. Umeamua kujipodoa, jipodoe podo, mtoto wa kike. Maisha mafupi haya. Hivi naongea na watu mahali hapa. Huwa nawaambia vijana, ukipata faida tenga ya kujipongeza, kachome kitimoto. Anakuambia blaza, robo nusu kilo, weka kilo rosti, leta na koka hapa, piga mwanangu mpaka ukae chaji, mpaka zingine unaambia wahudumu, hebu na wewe saidia hii. Alafu unapotea miezi miwili, kwanza unasikilizia maumivu. Hebu sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Maana Biblia inasema hata kula ni karama. Kuna watu wanajila ganji mpaka kaburini. Unajila ganji mpaka siku ya kukuzika, hata jeneza na sisi tutakula ganji hivyo hivyo, wanatafuta 30,000. Yaani ambao limekaa hivi, yaani mpaka tunakuweka ndani, misumari inachomoka, bana piga hapo. Nikiamua kuomba naomba kweli kweli, mpaka mke wangu ananiambia utafungua lini? Naambia mtoto wa kike tulia, hafi mtu hapa, ninafunga na mtaka Bwana. Na nikiamua kula I say, na usione vyaelea vimeumbwa. Yesu wa Nazareti. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Lolote unaloamua kufanya, fanya. Ukipewa kazi, ukaajiriwa mahali, maanisha kazi. Usitukanishe Yesu. Mwambie Yesu, shusha vipawa na karama mpaka nionekane mimi ndio mwenye mali. Amina. Hujawahi kuona kuna watu ambao asipoingia kazini siku hiyo mpaka bosi anashindwa kupatanisha biashara, anasema msubirini fulani aje. Lakini kuna wengine hata kama ukiugua bosi hata hana taarifa. Yaani kuna watu hata kama akiwa hayupo miezi, hivi kumbe haukuwepo, ulisafiri. Lakini kuna mwingine asipokuwepo Jumapili moja, bwana ulikuwa wapi? Sikuoni siku hizi. Mbona kumbe ni Jumapili moja, kulingana na umuhimu ulionao.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.